Yes bwana, zilizokiki mitandaoni bwana ni kuhusu Enoch Bella. Maana Instagram, Facebook na Twitter kumechangamka baada ya Enoch Bella kuongea mengi sana kuhusu Mbosso. Yes mwanangu, naomba usubscribe, comment na kulike channel yangu pendwa Dazeni TV. Maana hapa nasema shashame na udaku. Yes bwana, unajua Mbosso Khan ni msanii ambaye ameanza kutrendi muda mrefu sana na ametrendi sana pale akiwa Wasafi, pia ametrendi sana akiwa Yamoto Band. Sasa hivi Mbosso Khan ameanza kutrend katika room namba 3 ama Khan Music. Hivi karibuni mwanangu, kulikuwa na maneno mengi sana kuhusu Enoch Bella na Mbosso Khan kwamba wanakaa ugomvi fulani hivi cha mikingizano ya maneno. Mbosso Khan aamua kutoa uvivu na kuzungumza kwamba yeye hajawahi kumkataa Enoch Bella kama watu wanavyozungumza, na pia kama Enoch mwenyewe anavyozungumza kwamba Mbosso ananikataa moja na vitatu. Enoch Bella amezungumza kwamba anakataliwa sana na Mbosso, lakini Mbosso amekanusha hilo swala na amesema mbona hata kodi ya nyumba mimi ndo ninalipa. Yes bwana, kodi ya nyumba ya mwaka huu ya Enoch Bella amelipa Mbosso Khan, na pia amempa misaada mingi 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 sana Enoch Bella, na kusema kwamba mimi sina kipato kikubwa, lakini nashukuru kwa kile kidogo ninachopata, siwezi kumtenga rafiki yangu Enoch Bella aka Besi, yule ambaye anaimba sauti kubwa yule. Yule jamaa kwamba kwenye muziki kidogo amedrop, kusema kweli alikuwa anaimba Kenya, lakini kwa sasa hivi ipo Tanzania, lakini muziki wake umedrop, ndio maana tumsikii. Hivyo basi alikuwa anahitaji tafu kubwa sana kwa wasanii wenzie, na pia akaongea maneno mengi kuhusu Mbosso Khan, lakini Mbosso Khan amekanusha hilo. Na pia baada ya Mbosso Khan kuongea haya, Enoch Bella akatoa uvivu naye na kuzungumza, bwana, kweli ndugu yangu nimekosea, naomba msamaha, yani asamehewe na Mbosso. Yes bwana, popote unajua umekosea ndugu yangu, hata kama we ni star kiasi gani, yapaswa kuomba msamaha tu. Kwa Enoch bwana akubali kwamba amemkosea Mbosso Khan kwa kuzungumza maneno kadha kadha ambayo si ya kweli. Pia Mbosso bwana si mtu mwenye kinyongo, amekubali kusamehe kwa yale ambayo kaongea rafiki yake Enoch. Yes bwana, hizi ndizo kiki mitandaoni, na pia ukisikia maneno mengine yote ujue ni ya uongo, lakini Enoch Bella na Mbosso Khan marafiki na wamesameheana katika yale ambayo wamekoseana, na alichokoseana ni kufanya interview na maneno tofauti tofauti tu, mikingizano ya maneno, lakini wamekubaliana, wamesameheana. We shabiki wa Enoch Bella, we shabiki wa Mbosso Khan, nenda kwenye comment mwanangu hapo chini, comment kwamba je, Enoch Bella alichoongea alikosea au je na Mbosso kuzungumza kwamba namlipia Enoch kodi naye amekosea ama la. Yes bwana, hapo tukometisha.